Nzuri, yeye unapoishi unafika majini Maimuna ipo chini ya bahari vile, anaishi ana nyumbani na lea lea, anaenda kushoto, inarudi kulia, na kamonya kako mwenyewe kapo chochoro ya mzee Jumanne nyumba ya pili pale. Dada jamani wewe.
Ah, asante bana.
Sasa tusifike mbali.
Mm. Mm.
Mimi bwana mimi kama Mr.
You.
Yes, hivyo hivyo. Kama Mr. Kibelenge. Ni mimi kupenda binti.
Oh, you love me.
Ndio hivyo hivyo tu, hivyo hivyo.
Oh my gosh. She's amazing.
Mimi sijui.
Unanipenda.
Ndio yani. Yani mimi ninavyokupenda ni. Yani binti.
Mm.
Kwa kweli mimi nilivyo ninavyokupendaga. Kwanza kitu cha kwanza nakupendaga, dimples zako hizi.
My dimples.
Na dimples ya huku.
Eh,
Mimi kia Mungu wangu ananikosha yeye jamani. Kingine nakwambia, niwe nikikuonaga binti mtoto mzuri kama wewe umetulia nini umeona eh?
yeah. Am I beautiful?
Yes, ndiyo hivyo hivyo.
Oh.
Yaani ya mwenye wako, napenda mwenye wako ulivyo, basi wewe umeanzia huku. Basi wewe umeanzia huku juu mpaka huku chini.
Really?
Basi sura yako hiyo mwenyewe ukipita mtaani, umejipaka poda kama umejipaka viwanja vya huko sijui, umejipaka vya huko sijui.
Mm. Wow. Wow, am I nice?
Oh no. Njoo uone unanipiga picha. Na kamera ya mbele. Hamna bana, huyu mdogo na nachokupendeaga mimi, yani mtoto mzuri kama wewe.
Niambie kaka.
Uwanja wako le ukijipaka ukijipaka na kuwa mimi.
Mm.
Ah jamani, haitoshi sasa.
Yeah. Mm.
Uwanja ukijipaka sima lipstick ya mdomoni ile. Umechukua sima lipstick yako mwenyewe ukipita mtaani, umejipaka ti ukajipaka na mdomo wa chini.
Wow.
Mimi hapo napokuona moyo unakwenda putu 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 putu. Haitoshi sasa. Kitu kingine sasa unavyozidi kunichanganya mtoto akiwe mwenyewe hapo kidogo chako unavyoona unakipenda kinywaji, basi mwenyewe nywele za kati pale unaziacha. Mimi hapo sasa ukichukua eleni zako sasa mwenyewe umezibandika na sikio la hivi, umebandika sikio la huku, ukitembea zinaning'inia kukacha kukacha. Yani mimi hapo jamani, jamani, mtoto ananikosha mtoto wa kike jamani eh? Unasemaje mtoto wewe kuhusu milango mtoto wa chuo? Yani mimi nikikupata wewe vitu ninavyokupa surprise mtoto wa kusia, lazima nikupige na bumunda, nikupige na bwimbwi, nikupige na gubit na bagi ya ukoko.
Sasa kaka, nimekusikia na nimekuelewa.
Ndiyo.
Na nimekubaliana kwamba unanipenda. Una Yeah.
Kweli mimi? We bwana.
Nimekubali. Lakini kaka, face yako na yangu yana hatuendani, ndo tatizo.
Kwa jamani mtoto wa chuo. Sura yangu mimi aenda na yeye jamani.
Just look at yourself.
Ah bwana, sasa kizungu. Tatizo kizungu na Kiingereza. Hapo ndo unaponichanganya hadi hapo. Mtoto basi mimi napagawa. Nalainika. Asante. Nilikuwa najifanyisha tu na mimi.
Sasa kaka, nikuulize kitu.
Uko huru, uko huru, uko huru.
Yaani sura yako na yangu, mama yangu, yani vitu viwili tofauti.
Yangu mimi ndiyo. Ha bwana, acha utani.
Kwanza nyumbani kwako una kioo kweli?
Natumia maji, naweka maji kwenye bakuli najiangalia mtoto wa watu. Au kwenye kimvuli.
Ah, ndo maana. Naomba tupige picha.
Akia Mungu.
Eh.
Kweli kweli. Atakanyaga nyingine.
Naomba tupige picha. Ulivyo mzuri hivyo. Acha tu. Sasa nikwambie, wewe ndo huyu, mimi ndo huyu. Umeona? Eh.
Hamna, umefuga nyani?
Hapana, ni wewe. Angalia vizuri.
Mimi sio bwana, mimi sio.
Jiangalie.
Hamna, kuna nyani?
Oh,
Eti Jordani. Jordani. Oh, Jordani. Hii ndio sura yangu.
Ushaharibu, ushaharibu blaza.
Ah, wewe bwana, mimi sio sura yangu, nimebadilishia. Amenibadilisha sura.